Katika mgodi huu wananchi tunalia, tuna mambo mengi sana. Miundombinu hamna, zahanati hatuna. Je, katika mgodi huu kama sisi wanakijiji, je, unatusaidia nini? Mbona hatuoni mapato yoyote yale yanayoingia katika kijiji? Hata angalau yangekuwa yameshaingia, tungeanzisha hata hivyo kunani, pata hata tofali tokana na mapato ya mgodi. Lakini tunaona watu wanaingia tu wanajenga mamijengo, wengine wamechimba visima. Tukiuliza hamna kitu kinachoingia katika ndani ya kijiji.
Sasa sisi hatuingiziwi kitu chochote. Kuna mapolandi yale yamejengwa, tone moja la dawa likipita hapa mpaka linavunja mfupa linapita ile asili. Sasa hivi kuna ng'ombe wetu wamekufa waliokuwa wanakunywa maji, mbwa, mbuzi, punda, mifugo wengi wanaathirika pale. Sasa sisi tutapata nini kulingana na wale watu? Na kuna wengine wanapata kilo 10, wengine kilo 7, Katika kijiji wanaingizia nini?
Nholi na watu ambao si wana kijiji cha Nholi bila mapatano na kijiji. Ndio sababu tunalalamika kuomba msaada viongozi wa ngazi ya juu watusaidie kutokana na malalamiko haya. Tumelalamika sehemu mbalimbali ikiwemo ngazi ya wilaya na ya mkoa, hatukupata mafanikio. Ndiyo maana tumeamua kupaza sauti hasa kwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Na hatukuweza kuzungumza yale yote tuliyokubaliana, tukutane nao tuone kwamba hawa ndugu zetu wanatusaidiaje, ikiwa ni pamoja na kutengeneza ile formula au mpango wa pamoja ili tuweze kufikia lile lengo, na baadaye tukishapata yale mawazo ili tuyapeleke kwa ndugu zetu ambao ni wananchi. Sasa tunaingia kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu haukuingia kukusanya mapato haya. Wapo waliokusanya mapato, mabanda, ina maana maduka, sijui migahawa, sijui vitu gani hivyo, sijui vilabu, wale watu walikuwa wanapita wanakusanya, lakini sio mtu binafsi. Kama kuna mtu anakusanya labda pale, kama alinunua lile eneo lake au ikapangisha huko, mimi sijui, lakini kama ni mabanda yanayouza pale, kijiji ndicho.